بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya risala Fawaid Mustanbata min qissati Luqman al-Hakim للشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia alfaidatu thalitha, faida ya tatu katika fawaid zinazopatikana ndani ya qissa cha Luqman alayhi salam. قال حفظه الله: الفائدة الثالثة أهمية شكر نعم الله وعظيم أثره في بقاء النعمة ودوامها ونمائها وزيادتها. Umuhimu wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala na athari kubwa inayopatikana katika kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni sababu ya kubakia neema na kudumu neema kama ile, bali na kukua na kuzidi. Qala azza wa jalla: walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah. Hivyo neema yoyote anayopewa mwanadamu atakikana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama ile. والنعمة إذا شكرت قرت وإذا كفرت فرت. Na neema siku zote zikishukuriwa basi zitabakia, na neema mwanadamu akizikufuru neema kama zile zitakimbia na kuondoka. Hamkallah. ولهذا يسمي بعض العلماء الشكر الحافظ والجالب. Na kwa sababu hiyo baadhi ya wanaovyuoni huita lile jambo la kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni al-hafidh wal-jalib. Limadha? لأنه يحفظ النعم الموجودة, kwa sababu kushukuru huhifadhi zile neema ambazo tayari zipo. Wayajlibu an-ni'ama al-mafquda, na shukr huvutia na kuleta neema ambazo hazipo. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema la in shakartum la azidannakum, bimaana kuna neema ambazo bado hamuna, lakini mkinishukuru nitawaongezea. Kama qala Allah tabaraka wa taala: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Wa huna qala anishkur lillah, ay ala ni'matihi alayka wa mannihi wa ikramihi. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokupa na fadhila na ikram aliyokufanyia. ومن إكرامه سبحانه وتعالى لهذا العبد الصالح أن آتاه الله الحكمة ووفقه للعلم النافع والعمل الصالح. Na miongoni mwa neema na ikram ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimfanyia mja wake mwema huyo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hikma na akampa tawfiq ya kupata ilmu iliyo na manufaa na kufanya amali njema. وفي هذا دلالة أن العبد إذا وفق للعلم والعمل والخير فعليه أن يكون دائما وأبدا شاكرا لله سبحانه وتعالى معترفا بنعمة الله عليه وفضله وهدايته وتوفيقه. Na katika jambo hili kuna dalili ya wazi kuwa mja Allah subhanahu wa ta'ala akimwafikisha katika kutafuta ilmu, na baada ya kuitafuta ile ilmu akawa nayo akaitendea kazi na akamwafikisha katika kheri, basi ni juu yake awe daima ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kukiri neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na fadhila zake na hidaya aliyompa na tawfik aliyompa. Wengi kati yetu sisi hujisahau katika hili. Mtu akaona ile ilmu ambayo Allah amempa ni kwa sababu ya uwerevu aliokuwa nao juu ya wenzake. La wallah. Wangapi katika wale ambao wapo katika sehemu moja, mwalimu ni mmoja, muda ni ule ule wanaosoma, lakini mmoja akatafawaq juu ya mwenzake. Ile ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka. Na kama vile Allah anavyogawanya riziki, kadhalika ilmu huigawanya kwa namna hiyo. Kuna wengine riziki zao ni kunjufu, kuna wengine wanadhiki katika riziki, wa hakadha alilm. Allah subhanahu wa ta'ala wengine amewafungulia katika ilmu, wengine wakawa na uzito, na yote hii ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake. Kwa hivyo yoyote yule ambaye Allah atamfungulia katika ilmu, hata siku moja asitabajjah na kujisifu mbele ya wenzake na kuwadharau, kwa sababu ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na kitendo kama hiki chaweza kuwa ni sababu ya wewe kuikosa neema kama hii. Wako watu ambao Allah amewapa ilmu, lakini ilmu kama ile ikawa ni sababu ya wao kuangamia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika dua, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, kwa sababu sio kila ilmu ina manufaa kwa mwanadamu. Wakati mwingine ujinga ni bora kuliko ile ilmu ambayo itamwangamiza mwanadamu. Wallahu musta'an. Alfaidatu rabi'a, inna shukra an-ni'ma yakunu bilqalbi wal-lisani wal-jawarih. Faida ya nne yasema kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala hupatikana kwa moyo na ulimi na viungo. Yajma'u hadhihi thalath qawluhu ta'ala anishkur lillah. Hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutuamrisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala imekusanya haya yote. Waman utiya alhikma walilm, yani alilmu an-nafi' والعمل الصالح، فشكر ذلك يكون بقلبه اعترافا بنعمة المنعم سبحانه وتعالى، ويكون باللسان ثناء على الله وحمدا وشكرا، ويكون بالجوارح استعمالا للنعمة في طاعة الله جل وعلا. Yoyote ambaye Allah atamruzuku hikma na ilmu iliyo na manufaa Na amali njema, basi kushukuru kwake kutapatikana kwa mambo yafuatayo. La kwanza, kwa moyo wake, bimaana akiri kwa moyo wake na kukubali neema ya yule aliyemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Kadhalika kwa ulimi wake daima kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na yatakikana watoto walelewe katika jambo kama hili la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizowapa. Tizama, utakuta wengi katika wazazi katika suala hili ni kama amlisha fikra yule mtoto katika jambo lolote ambalo atafaulu kuwa ni kwa sababu ya bidii yake aliyokuwa nayo. La, ile bidii ni sababu, lakini ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo daima watu wakumbushane kushukuru neema za Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan kwa zile fadhila alizomfanyia mja wake. Kadhalika kushukuru huwa kwa viungo, isti'malan lin-ni'mati fi ta'ati Allah jalla wa ala, kwa kuitumia ile neema kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala Allah asituruzuku neema ikawa zile neema tuzitumia katika kumuasi aliyetupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wassalam. Kama qala Allah ta'ala, i'malu ala Dauda shukra, kaamrisha wafanye amal. Kwa hiyo katika kushukuru, fayamalu al-abdu as-salihat wa yahrisu ala at-ta'at, mja afanye amali njema na pupa ya kufanya mambo ya taa. Wa ala sarfi hadhihi an-ni'ma fi sabiliha wa tariqiha alladhi amarahu Allah tabaraka wa ta'ala bih, na azielekeze hizi neema katika njia yake ya sawa, njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuitumia ile neema katika njia kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ilmu, itumie ilmu kama ile katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo itakuwa ile ilmu uliyopewa ni hujja dhidi yako siku ya Kiyama. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Ma huwa jahil, si ati ni jahil, ana ilmu, lakini akapotea na ilmu. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, atainahu ayatina, ilm, fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Alim. Tizama, Allah amempa neema ya ilmu huyu anayemtaja mwana wa chuoni, lakini mwisho apigiwa mfano gani? Walau shi'na la rafa'nahu biha, ay bil ilm la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah qala famathaluhu kamathali al-kalbi. Hebu angalia, kutoka kuwa ni mwana wa chuoni mpaka kapigiwa mfano wake kama mbwa. In tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Sallallahu alaihi. الفائدة الخامسة أن الله جل وعلا لا ينفعه شكر الشاكرين ولا يضره كفر الكافرين، كما قال سبحانه: نشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Allah subhanahu wa ta'ala hanufaiki na shukrani ya wale wenye kushukuru, na wala hadhuriki na kufru ya wale waliokufuru, kama alivyosema hapa, anishkur lillah, kisha akasema waman yashkur fa innama yashkuru linafsi, anayeshukuru ashukuru kwa ajili ya faida ya nafsi yake mwenyewe, kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafara, Na mwenye kukufuru, fa inna Allah ghaniyun hamid, Allah ni mkwasi, hana haja na shukrani zetu, pamoja na kuwa aridhia kwa mja wake kushukuru, lakini anapokufuru ule mja madhara yake yarejea kwake yeye mwenyewe. Fallahu jalla wa ala la yanfa'uhu shukru man shakara wala yadhurruhu kufru man kafara, kama tulivyotaja. Allah hanufaiki na shukrani ya mwenye kushukuru wala hadhuriki na kufru ya mwenye kukufuru. Wala tanfa'uhu ta'atu man ata'a wala tadhurruhu ma'siyatu man asa, wala taa anayoifanya mja haimnufaishi Allah subhanahu wa ta'ala, wala maasi anayoyafanya hayamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. وتأمل هذا في قول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي من حديث أبي ذر رضي الله عنه في صحيح مسلم. Zingatia hili katika hadithi hii iliyopokewa na Imam Muslim kutoka sahaba Abi Dharr radhiyallahu anhu. Ya ibadi, Allah asema enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Lau kama wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wakawa wote nyoyo zao ni kama moyo wa yule mcha Mungu katika wao wote, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote wakawa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mbora wa viumbe, mbora wa wacha Mungu alayhi salatu wassalam. Ma zada dhalika fi mulki shay'a, haizidishi katika ufalme wangu chochote. Sinufaiki na shukrani zenu na ibada zenu, sihitaji mimi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Na kinyume chake ikawa watu wote ni kama mfano wa Iblis, watu wote wakawa kama sheitani yule Iblis, muovu kabisa. Hilo halipunguzi chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali anayefanya maasi na kufur ajidhuru nafsi yake. Fahuwa subhanahu wa ta'ala la tanfa'uhu ta'atu man ata'a wala tadhurruhu ma'siyatu man 'asa, bal man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha. Allah hanufaiki na taa ya mwenye kutii wala hadhuriki na maasi ya mwenye kuasi, bali mwenye kuongoka aongoka kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kupotea pia apotea kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Amma Allahu jalla wa ala fahuwa ghaniyun hamidun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi tena mwenye kumiliki kila sifa njema subhanahu wa ta'ala. Wa min hadha قوله سبحانه وتعالى يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. Enyi watu, na hapa waingia watu wote, ya ayuha nnas antumul fuqara'u ila Allah, nyote nyinyi ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matajiri kwa maskini, nyote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafalme, viongozi na raia, nyote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, kila kiumbe amuhitajia, akitaka atawaondoa alete wengine wapya, na wala hilo si kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaidatu as-sadisa anna shukra al-abdi li ni'mati Allahi 'aidun atharuhu wa naf'uhu 'ala al-'abdi nafsihi. Mja kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, athari yake yarejea kwake yeye, manufaa yarejea kwa yule mja mwenyewe kwa ile shukrani aliyoifanya. Waman yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, mwenye kushukuru ajishukuria nafsi yake.
Falabdu idha shakara kana shukruhu aidan alayhi fi dunya wal akhirah. Mja anaposhukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ile shukrani yake faida yake yarejea kwake yeye hapa duniani na kesho akhira. Fa fi dunya thabatan lin-ni'mati wa dawaman laha, hapa duniani ile neema itadumu, itabakia na yeye na kuthubutu. Wajalban lin-ni'ami al-ukhra kama taqaddama, na pia ni sababu ya kuvutia neema zingine zaidi kama tulivyotangulia kutaja. Wa fil akhirati ajran wa mathubatan wa husna aqiba, na kesho akhira kuna ajiri kubwa, malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwisho mzuri. Falabdu idha shakara aada shukruhu alayhi wantafa'a huwa bihi, kwa hivyo mja akishukuru manufaa ya shukrani yarejea kwake yeye na yeye ndiye atakayenufaika. Wa min dhalika qawlu Allah ta'ala man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha, kama tulivyotaja hapo nyuma. Wa in kana al-'abdu wal 'iyadhu billahi kafiran aada kufruhu wabalan 'alayhi wa hasratan wa nadamatan fi dunya wal akhirah. Na ikiwa mja amekufuru wal iyadhu billah, ile kufru maangamivu yake yarejea kwake mwenyewe, hasara yake yarejea kwake mwenyewe, majuto katika hii dunia na kesho akhira yamrejelea mwenyewe. Wa hadha maqamun yanbaghi 'ala al-'abdi an ya'iyahu annahu huwa al-muhtaju ila shukri llah. Ni jambo muhimu sana, ampasa kila mja ajue kuwa na afahamu kuwa yeye ndiye mhitaji wa kule kumshukuru kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hana haja na shukrani zetu, lakini ukimshukuru atakulipa kwa shukrani yako uliyokuwa nayo. Kwa hivyo kushukuru neema faida yake yamrejelea nani? Yamrejelea yule mja anayeshukuru. Wa amma Allah jalla wa ala fa innahu ghaniyun an shukri, ama Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji shukrani za wale wenye kushukuru, bali faida yake yarejea kwa yule mja mwenyewe. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.